Tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini.
Kweli sisi kama watumishi matatizo ya hapa na pale hayawezi kukosekana, lakini walimu kwa sababu imebeba watu wengi au watumishi wengi zaidi, nafikiri ndio kada yenye watumishi wengi kuliko zote. Obviously matatizo pia yanaweza yakawa mengi kuliko kada zingine, si ndio? Kwa ndio maana nawashukuruni sana, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake na kuelekeza jambo hili lifanyike mikoa yote. Kwa nipo hapa namwakilisha, lakini namshukuru sana. Ninapokuwa hapa mkuu wa mkoa, wapo walimu wengi tumekutana nao, wengi tu. Wengine nawafahamu kwa sura kabisa nikiwaona hapa, na matatizo mbalimbali. Lakini naamini chama kwa muunganiko huo, chama cha walimu, mmeamua kuyatatua, kwamba mkitoka hapa hata kama kuna tatizo basi limebaki, liwe ni tatizo ambalo kiukweli lipo juu ya uwezo wenu kweli kweli. Lakini kwa muunganiko wa taasisi na wizara zote zilizopo hapa, manake mliangalia mpaka Wizara ya Fedha hajajitambulisha, ila ameniambia yupo njiani, unless ameshafika. Wizara ya Fedha naye yupo, lakini lengo ni kuhakikisha matatizo yote ya walimu katika mkoa huu yanatatulika. Inawezekana yasimalizike, ni kweli, kwa sababu hampo wachache, ila kwa wale mliofika hapa leo naamini yataisha. Lakini niwaombe pia chama kwa maono hayo hayo, Mheshimiwa Rais na Katibu Mkuu, mlioona ni kweli bado namba ni kubwa sana ya walimu. Tunazo wilaya 7 na halmashauri 8. Shule zipo za kutosha, walimu wapo wa kutosha, si hawa tu. Kwa ikija kupatikana wasaa na bajeti zimekaa vizuri, nitawaomba tena mfike Tabora hapa, lakini mkizingatia kwamba Tabora ndio mkoa mkubwa kuliko mikoa yote hapa nchini. Na mimi kwa hili nililofanya, mara zote mtakapofika, kama nilivyohudumia leo chakula, watakachokula wote waliofika hapa, na hata mtakaporudi tena, kila wilaya mtakapopita, kama nipo hapa, nitatoa chakula hivyo hivyo kwa walimu wote watakaojitokeza wenye matatizo ili yatatuliwe. Na mimi ndugu zangu ni muumini wa kutatua tatizo la mtu mpaka linaisha. Sishiki jambo likafikia njiani, hiyo mimi sio nidhamu yangu. Nikikufikia mpaka tatizo liishe.